Leo umekuja na 500, kesho 1,000, kesho 1,500, kesho 2,000. Bwana asifiwe. Usipokuwa na mtazamo wa namna hiyo wa kutoa kwa kadri ulivyobarikiwa, unajifungia baraka. Unampa Mungu kiasi kwamba huyu Mungu ni wa hapa hapa tu. So kishampa kiwango na anakaa vile vile. Sikiliza, nilikwambia Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yako. Kiwango chako unachojitoa kumtolea ndicho kiwango anachotumia kubariki wewe. Tuko pamoja? Ikiwa ndani yako umemweka Mungu level hii, atafanya hivyo hivyo, atajifunua hivyo hivyo, ataonekana hivyo hivyo. Ukimweka kuwa viwango vya juu, anajifunua kwa viwango vya juu. Kwenye utoaji hapo, na nikwambie, watoto wako wafundishe namna ya kutoa, wafundishe watoto namna ya kuwarekebisha. Kwa mfano, leo umempa shilingi 200, kesho mpate shilingi 500, kesho mpate 1,000, ili kesho mtoto ajue kwamba kutoa ni mabadiliko, kutoa sio vile vile. Sikiliza, wewe uko hivi ulivyo unatusumbua leo, utoi sadaka vizuri kwa sababu ya wazazi wako walikuharibu, walikujenga 200 200, sio leo ukitoa 500 unaona umetoa. So kwenye kisonzo kile utasikia zinalia choro choro, unamtazama yeye toa choro ni mtu mzima, halafu mtoto anatoa shilingi ngapi? Sisemi choro Mungu haipokei, sengine ndio baraka yako, lakini ongeza hata kiwango chako cha kufanya kazi, maana amesema atabariki kazi ya mikono yako. Amina. Hebu jifunze kumbadilisha mwanao kiutoaji. Leo ungampata 10,000, ungetoa wewe, unaiombea ile sadaka, unampa yeye. Ni mwanangu, sadaka hii hapa leo ya Pasaka. Akicheki Msimbazi, mtoto anaanza